Waandishi wa habari. Sawa sawa. Mimi kwa kifupi tu kwanza ni nafikiri mengi yameongewa na CEO, kaongea Patrick hapa. Mimi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick manager, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development. Asante sana.
Sasa Mwalimu Matola, baki hapo hapo, maswali yataanzia kwako alafu baadaye tutaenda kwa watu wengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani tumeshapata picha ya nini ambacho tumekusudia kukifanya katika miaka ya huko mbeleni, na kwa nini Patrick na kwa nini Matola. Wawili hawa tayari wameshaifanya hii kazi miaka 11 iliyopita na wakaifanya kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Wengi wenu pengine mlikuwa bado hamjaanza tasnia hii ya habari, lakini mwaka 2012 yalianzishwa mashindano yanaitwa Bank ABC Super 8. Zikachaguliwa timu 8, 4 kutoka Tanzania bara na 4 kutoka visiwani Zanzibar. Simba Sports Club tukaingiza timu yetu ya Under 20 ikisimamiwa na Patrick Rweyemamu pamoja na Selemani Matola, na timu nyingine zikaingiza vikosi vyao vyote kamili. Tukampiga Mtibwa goli 3 pale fainali, tukachukua ubingwa na mashindano yakafia hapo. Sasa hiyo ni miaka 12 iliyopita, nazungumzia 2012. Wakati huo Matola anamiliki license ilikuwa ni C ile, hata C alikuwa hana, alikuwa na
Ya hapa hata si ilikuwa bado.
Intermediate.
intermediate ambayo hata mimi nayo. Umeona bana. Kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita. Sasa hivi tunamzungumzia Matola ambaye anachukua license A ya CAF. Kwa unaweza kaona program imempata mhusika mwenye kiwango cha hali ya juu kiasi gani. Makocha kama hawa wengi wanawatumia kwenye Premier League, lakini sisi tunamchukua Selemani Matola tunampeleka kwenye youth program. Tunaamini kule ndio kwenye msingi halisi wa mpira wa miguu. Patrick Rweyemamu wakati huo unazungumza miaka 12 imepita, ameshakuwa na experience kubwa sana hapa, ana robo finali nyingi sana za Champions League, ana uzoefu wa hali ya juu sana. Tunamchukua anakwenda kupika watoto wetu. Kwa hiyo ni program ambayo Simba tumeitolea macho kweli kweli, kwa sababu tunaamini biashara ya mpira wa miguu inaanzia huko. Kwa hiyo wamezungumza wahusika hapo, na wa mwisho atakwenda kuzungumza Mobiad, na yeye tu atuambie kwa upande wake ameweka milioni 500 kwenye hii program kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo naye ni moja kati ya mashujaa wa Simba Sports Club. Maswali kwa Mwalimu Selemani Matola, baada hapo tutakwenda kwa watu wengine. Karibuni.
Hakuna swali.
Hamna swali. Kwa CEO hakuna swali. Basi jambo leo limekuwa zuri.
Jambo jepesi.
Kwa meneja Patrick hakuna swali. Basi Mobiad njoo utie maneno.
Hoja kwa maswali kwa
Uliza.
Na nenda kwa nani Eh?
Sasa kama sio ngoja nipishe sio aje hapa.
Kwa sio basi sio kula kiti hapa.
Yes, please.
Karibu.
Sawa.
Jitambulishe majina yako.
Sio, mimi naitwa Msabaha, natokea Wasafi.
Karibu sana.
Kutoka kwa Patrick Rweyemamu manager kwenye timu kubwa kuja huku kwenye vijana, maanake majukumu yake kule rasmi sasa yanaondoka na atapewa mtu mwingine.
Kimsingi hatujasema rasmi kwamba anaondoka kule. Kwa sasa hivi hadi ninapoongea hapa bado pia Patrick ni meneja wa timu yetu ya senior, lakini pia haya majukumu tumempa yeye. Katika siku chache zijazo nadhani tutaeleza tena tunafanya nini kwenye kuboresha timu yetu. Nadhani tutatoa maelezo ya kina zaidi. Asante.
Sawa, Baraka, karibu.
Na wewe tupe neno kidogo kutoka Mobiad,